Ndio na niongelee na wewe ndani au hapa nakusikia. Hapo unanisikia? Unanisikia? Sikiza mpenzi wangu, ni kweli muda mrefu hatujawasiliana na unajua nimeoa ndio, lakini mimi chaguo langu ni wewe. Nisikilize basi. Wewe si unajua mwanamke familia yao na yetu sisi family friend. Wamenilazimisha, sio chaguo langu. Sasa mimi ndio maana siwezi. Ndio maana mimi mwenyewe sasa hivi naogopa hizi mbegu. Kwa sababu gani? Hii mbegu hata mimi mwenyewe sasa hivi natumia kijiti, naweka vijiti. Ina uzazi wa mpango. Sitaki kuzaa na mwanamke huyu. Wewe uzae naye mwanamke alivyo na mimi hapa tukizaa mtoto si ndio chungu cha makande. Napata chungu cha makande. Siwezi mimi niko nakupenda wewe mpenzi wangu. Mimi sikiza. Mimi mwenyewe simtaki na mimi ikiwezekana ili tuue ushahidi nataka namuua. Usinipenda chipsi. Sasa kwenye chipsi mimi nyonga ya mamba pale namuua na kufa namtia kwenye shangazi kaja alafu
Wewe mshenzi.
Baby. Unajua wakati nazungumza nimekuona. Nimekuona sema tu nika.
Alafu mbona uliziki wewe mbwa? Hebu kwanza nishushe. Nishushe nikufundishe kazi nakwambia.
Sasa unafanya usafi mpenzi wangu.
Nishushe. Nishushe, nishushe. Nimegairi, nishushe.
Fanya usafi, fanya usafi.
Nishushe nimekwambia nishushe. Nishushe. Pumbavu.
Niko hapa nje mpenzi, niko.
Ni wewe njoo nishushe wewe.
Fanya usafi mpenzi.
Hivyo vitu vinatokea, yani sometimes maji kupa maji kujaa vinatokea.
Maji kujaa. Sawa sawa.
Bwana mwanangu.
Hata kama oya nini?
Sasa ya wake zetu mwanangu. Kama tunaishi na malaika.
Kwa nini? Sasa unaambiwa wanawake tuishi nao kwa akili.
Sasa si niko naongea na simu na ule mchepuko wangu ule. Na ule kinyume nyume hivi. Nikajua nioni, kumbe kwenye friji anafanya usafi. Ai bwana, nilipiga na fagio la shingo mpaka nikachanganyikiwa.
Angekuua.
Haki yako.
Haki yako angekuua eh.
Haki yako.
Mimi si timing tu, mimi nikajua iko nje.
Timing wapi wewe? Nani alokuambia vitu hivyo vinafanyika nyumbani?
Unajua kwa umri wako unatakiwa uwe na sehemu ya kuongea na simu.
Oya, inakuwaje wazee?
Oya kama kaa
Kama hao.
Fresh.
Sawa?
utawala.
Inatakiwa uwe na sehemu ya kuongea na simu.
Sasa unaona? Hizi mbegu ndio nakwambia mke wangu. Mimi ndio maana mke wangu mimi siwezi kuwa naye kimaisha kwa sababu ndio mbegu zile zile unaziona.
Wewe ulimpataje sasa?
Sasa uko naye ulimpataje?
Familia yangu mimi na familia yao si ndio family friend, wameforce. Lakini ingekuwa mimi amri yangu aonje tape punje ndoa.
Oa. Sikia. Umeona yule jamaa? Mimi namjua yule. Mimi namjua yule. Zamani alikuwa anatoka na mke wake huyu kitambo.
Nani?
Sasa huku mtaani sijui kaja kufanya nini yule.
Yaani yule atoke na mke wangu mimi anaongea. Yule atoke na mke wangu mimi.
Hii anancheka.
Yaani yule atoke na mke wangu mimi.
Nanga anacheka eti.
Unajua umesikia Jay?
Mimi anachonichekesha anapomcheka mchizi kama sio mwanaume, kwani sio mwanaume?
We hapo mdharau yani.
Sio mbegu, si shida ile mbegu.
Lakini sio mbaya kwa sababu hamtaki.
Au unaona anavyoleta
Ah, ngoja ngoja nanga, unajua nini?
Kwa sababu hamtaki sio mbaya.
Mimi naweza nikamwamini Jay kwa sababu gani? Yule binti yule kule bondeni kwao ndo maskani kwa kina Jay.
Sasa
Huyu
Kule bondeni.
ndo naona mke wangu mimi.
ananitishia.
Sasa kwa nini asiweze? Yule si mwanaume?
Kwa nini asiwe naye?
We hawezi, au mimi nakwambia vile mke wangu nimeishi nami kwa uzoefu tu.
Nanga sio mbaya hata kama akiwa naye kwa sababu hamtaki tena, hamtaki.
Huyu mwenyewe si hamtaki lakini.
Mimi kweli mke wangu simtaki. Yaani ni forcing tu ya familia.
Lati mambo.
Poa vipi?
Poa za siku.
Shwari za hayo.
Dambo amezidi kuna ile mama.
Wewe acha ndugu yangu.
Nilivyoiona ile simu yako nikatingishika nikasema mtume.
Kama nilivyokuambia kwenye simu, mambo yamenifika hapa.
Kweli. Sasa Lati, naomba nikuulize kitu kimoja.
Bora tata umefika.
Mbona nilipopita pale maskani jamaa yako nimemuona?
Wewe achana naye. Kwa unamuogopa? Wewe hebu kaa hapa bwana, achana naye.
Umesikia mbwa kashaanza kwa wa? Wa? Au ndo jamaa yako anaingia sasa hivi?
Hamna kitu kama hicho. Wewe achana, yaani kwanza kashanifika hapa. Kwa mambo alionifanyia.
Masiala. Ndio.
Wewe mwacha hata kitukuta hapa na moto wake.
Sasa Lati tutakaa hapa ndugu yangu eh? Tunaweka bonde.
Twende tunaenda ndani.
Niende wapi?
Ndani.
Unataka kumtoa sadaka?
Sadaka ya nini? Wewe tulia. Wewe mengine niachie mimi.
Sasa nakwambia kitu kimoja Lati. Mimi nilipopita pale maskani.
Nimekwambia tulia, twende ndani.
Twende.
Tutazungumza ndani.
Lati mtoto. Nimevurugwa, nikavurugika.
Twende zetu.
Asante. Zawadi yangu hiyo toleo la pili sisi wote uongo.
Aka twende nikajiliwaze mitoto ala.
Twende mama.
Sema jamani,
Mimi nina
Wewe sio hiari yako.
Zito.
mimi kuzaa naye sitaki, mimi naika kijiti.
Zito, Zito.
Naika kijiti sasa kuzaa naye. Kwani nafikiri waraka na waraka si naika vijiti.
Ona. Hapa tutaongea afu tutajua labda masiala.
Sema
Yule mchizi huko anaendea wapi?
alafu huku yani sio maeneo yake.
Ana mshikaji gani yule?
Anakaa kule juu.
Lakini hilo neno.
Sio mwenyeji.
Lakini mjomba cha mtu chake unajua. Mimi mwenyewe kama napandiwa kama unaanza kusisimka.
Sasa
Lakini kwa sababu
Sasa
simtaki.
hamtaki, achana naye tu.
wewe umesikia?
Amenicheka.
Nishai.
Usiseme achana naye hebu.
Nishai.
Kanicheka.
Hebu inukeni.
Sikia njoo, njoo.
Njoo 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 njoo
Twendeni.
Bora
Ngoja twende.
kwanza. Njoo chama la wana basi kwanza.
Twende.
Kanicheka jamani, alikuwa niamini.
Achana naye tu.
Hapo ndo nampigia pia, nampigia patikana najua. Subiri kwanza. Wewe umesema kwamba unamfahamu vizuri.
Mimi namjua yule.
Wewe unamjua vizuri. Sana uhakika naye wenzetu.
Sasa subiri kwanza. Nikahakikishe mwenyewe. Basi akashangaa mimi naingia tu.
Yaani huyu mpaka anaongea vile kwamba anamjua labda ashakutana naye sehemu.
Ndio nasema nikahakikisha kama kweli yupo.
Basi unapiga kelele, ukibana unapiga kelele.
Jamani. Sijai kumiliki viatu kama hivi. Hivi viatu mke wangu havimtoshi, mwenyewe havinitoshi.
Kweli.
Viatu vya afu kama
Hiki cha
Alo ukipima hivi.
boti.
mchizi yule, cha mchizi mimi si nimemwambia bwana.
Sio size yake kabisa.
Alafu kama alipita nacho pale kama hivi.
Sasa mimi naenda kukinukisha.
Sio kama ndo hivyo.
Alafu
Alipita.
sijawahi kuona.
Rudi.
Kwa wewe na mwanaume ndani.
Rudi, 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 rudi.
Nirudi nini?
Rudi kule.
Una mwanaume humo ndani.
Wewe usinipigie kelele, rudi kule kwanza.
Oya.
Rudi kule.
Wewe ni mke wangu.
Koma.
Wewe ni mke wangu.
Rudi kule.
Humu ndani kuna mume hivi viatu vya nani?
Na wale macha wako.
Hivi viatu vinakutosha hivi?
Hebu twende.
Hapo usiniambie maneno sasa.
Rudi bwana. Wewe vipi?
Oya, bwana mchozungumza kweli. Umeona?
Nikwambia.
Umeona? Kwa maana ndani kuna mwanaume, si ndio maana yake?
Ndio, yupo.
Mimi naenda kufanya
Wewe yupo ndio.
subiri kwanza. Mimi kwa maana kwa
Huyu dada hawezi kufanya hivyo bila kuwa na sababu.
Yupo. Yupo.
Nishaem tulia basi kwanza, si
Tumsikilize kwanza.
natulia nini wakati ndani kuna mwanaume?
msikilize kwanza. Sasa unajua labda shemeji yako.
Shemeji.
Shemeji yake wapi mwanaume wangu?
Hii?
Wewe tulia kwanza.
Unaona maneno naongea?
Nisikilizeni vizuri tena nisikilizeni. Umemwona huyu?
Sawa.
Mambo alionifanyia leo sijayapenda. Kwa mara ya kwanza nilikuwa na stilika tu. Upo.
Mambo gani? Mambo gani?
Tulia.
Usimtishe mtu basi.
Mwache aongee, mwache aongee.
Nimekaa juu ya friji. Nasafisha uchafu, natoa uchafu.
Kapandaje?
Usitake kujua.
Sasa kwenye friji kafikaje maneno gani naongea hayo?
Nimekaa.
Basi, basi.
Msikilize mtu story ilivyokuwa
Basi.
Sawa sawa.
kwenye friji kapanda vipi?
Nimekaa bwana huyu kaja kama mchawi. Anaongea na demu wake. Anasema ataka mimi aniue.
Hapo ni kwamba ule ni utani. Ule ni utani wa mapenzi.
Utani gani? Utani gani?
Maskani sasa anasema hivyo hivyo.
Utani gani?
Lakini si ndio ulikuwa unataka.
Na wewe pia si unitaki, wewe umesema mimi
Yale mambo ya maskani unajua.
Wewe si ndio ulikuwa
Yale
unitaki.
unataka.
Si ushasema mimi unitaki wewe?
hapana, ile kwa mambo ya maskani. Nimesema sikutaki vipi?
Hata kule kasema hivi hivi amtaki.
Wewe ushasema mimi unitaki, keza hiyo.
Basi kama hivyo imefikia hiyo boss team to
Usinivuruge.
Keza hiyo.
score
Usinivuruge.
Mimi mwenyewe sina shida na wewe.
GG. Basi achaneni, si ndio kama vile unavyotaka ndo anataka.
Si unaelewa?
Wewe bwana una fujo.
Wewe unavyotaka sio anataka.
Unataka nini basi? Sema unataka nini?
Nasemaje? Kwa nini wewe unamuingiza mwanaume ndani mimi mbele yangu wakati mimi naujua mwanaume mzima?
Mwanaume gani?
Wewe si umtaki.
Kwani wewe mwanaume wewe?
Mwanaume gani wakati umtaki?
Wewe sio mtaki
Wewe si
Wewe
basi.
umtaki.
mwanaume wewe?
Sikiliza, sikiliza. Unataka tumalizane, si manake? Mimi siwezi kumalizana na wewe.
Ndio manake.
Mimi
Wewe unataka nini sasa?
Usije
Wewe unataka nini?
Wewe tutakupiga sasa.
ukampiga bwana, usije
Wewe unataka nini sasa?
Hapa sasa kupiga ni shati.
ukampiga bwana.
mtoe mwanaume.
Mtoto wa kike.
Mtoe mwanaume.
Mimi nikuletee.
Sasa anatokaje mtu kwake?
Mtoe mwanaume.
Mtu atokaje kwake sasa?
Kwanza anaingiaje mwanaume kwenye nyumba yangu?
Wewe si umtaki.
Nyumba yako ipi?
Afu jamaa mko sijoga na zunguka zunguka kweli kweli anawe.
Wewe nyumba yako ipi?
Kwani
Si humu ndani.
Aliyekuwa ndani nani?
wewe ulisemaje?
Bwana hebu na usinivuruge hivyo.
Alafu yule dada hawezi kufanya hivyo bila sababu.
Jamani, mbona nasikia makelele huko, makelele
Oe.
Unaona?
kelele vipi?
Ah basi tusamee, samani,
Samahani.
Ndio hizo.
Kibaba kimejaa nywele.
samani kaka.
Yaani wewe mwanangu unaingia kwenye mji wangu na nywele umeweka kifuani hivyo.
Samani.
Wewe usimwoshe kidole.
Yaani wewe unaingia ndani na nywele zangu unaweka kifuani hivyo wewe.
Wewe huyu afu huyu.
Unaona?
Tulia hapa, tulia hapa.
Jamani, mmemwona huyu?
Sikiliza, mimi sipendi ukorofi hiyo.
Tumemuona.
Mkimwona huyo rafiki.
Ndio.
Huyu shemeji.
Ah, imepita hiyo.
Basi.
Kidume.
Basi.
Imepita hiyo basi. Basi,
Kidume.
Sisi tunaelewana hapa?
imepita hiyo. Tunaelewana hiyo.
Ah, wewe umeamua.
Subiri basi kwanza.
Wewe yes, umeamua hivyo.
Subiri basi kwanza.
Ndio nishaamua, ndio nishaamua.
Si umeamua hivyo, si umeamua hivyo. Sasa nipe vitu vyangu vya thamani huko ndani. Nipe vitu vyangu vya thamani.
Unapiga kelele unabwata hapa.
Kumbe basi.
Amua kugawana mali.
Basi, wagawane
Unabwata.
Afa bro, na nikikamata mtani na kuchoma moto.
tu. Hiyo kesi, hiyo kesi,
Utaona mali safi.
Mimi nakwambia, yaani huyu namripoti kama mwizi, namchoma moto.
hiyo kesi. Hiyo kesi.
Wewe ulimkataa?
Alafu sisi tutaonekana tumeleta vurugu kwa watu.
Nini? Nini sasa?
Basi, oya, vitu vya samani hivyo.
Mimi kidume. Mimi kidume.
Lete.
Shika night dress zako hizi.
Kwa ndio vitu vyangu ni vya nani? Si vya kwangu, sio zangu.
Ndio vya kwako. Wewe kuja hapo unapiga kelele.
Bado.
Hata shangazi kaja imekushinda kubeba,
Useme niondoke basi, tuondoke.
Wewe tuondoke.
unaleta kelele. Unataka nini?
Tayari.
Bado vitu vingi, na vitu vyangu vingine vipo.
Unataka nini? Unataka nini? Unataka nini? Kipi?
Sikiliza, sikiliza.
Kipi? Kipi?
Niletee earphone zangu.
Mjinga nini wewe?
Sasa ya phone ndio
Earphone?
Nipe earphone zangu.
Labda za samani.
Za thamani za kwangu mimi zile, hata kama za buku.
Ndugu yangu atakuwa
Nunua.
Bro, mimi nakuchoma moto nakwambia.
earphone.
Yaani mimi nakuchoma moto nakukimbiza na kiberiti wewe na petroli na kutia moto.
Makelele yote yale.
Oya,
Angalia
Si za kwangu earphone.
Mimi nikajua za 15,000 kitu chenye cha buku hichi.
Za kwangu.
Hata mafuta mgando sinunui.
Ndio hivyo.
Nenda.
Ndio nakwambia sasa hivi na utanikumbuka wewe.
Nenda. Bwana ni naye na ninatamba naye na naenda kumpa vitu vyote.
Anakupa kila kitu.
Twende huku.
Tuondoke bwana,
Anakupa kila kitu. Anakupa kila kitu.
Eh!
Anakupa kila kitu.
Tuondoke, tuondoke.